Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wakulima wa tumbaku Urambo wakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mbolea ya kukuzia na kuboresha zao la tumbaku.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuichagua TVE. Bado tuko nawe katika TV Habari, na sasa tuungane na Miriam Lapuni kwa habari za biashara.
Asante sana Kamila Mbwana. Na mtazamaji, kwenye habari za biashara leo tunaelezwa kuwa baadhi ya wakulima wa zao la tumbaku katika wilaya za Urambo na Kaliua huko mkoani Tabora wamelalamika kukosekana kwa mbolea aina ya CAN ambayo hutumika kukuzia na kuboresha zao hilo pindi likiwa shambani. Mwenyekiti wa Jukwaa la Ushirika mkoa wa Tabora Hamisi Katabanya na mwenyekiti wa chama cha msingi Konongo John Alex wamesema katika msimu wa kilimo wa mwaka 2024-2025 huenda wakulima wa zao la tumbaku wakapata hasara kubwa na nguvu zao za shambani zikashindwa kuzaa matunda kwa kile walichoahidi kukosekana kwa pembejeo ya mbolea aina ya CAN.
Liko tatizo kubwa sana la ukosefu wa pembejeo mbolea aina ya CAN. Sisi kama wakulima wa tumbaku tunategemea kuwa na mbolea na viuatilifu vyote ambavyo vinatengeneza mnyororo wa thamani wa zao la tumbaku. Katika msimu huu tulionao wa kilimo wa 24-25, iko tatizo la mbolea ya CAN hatuna. Na kama unavyojua, ukipanda tumbaku unatakiwa ndani ya siku 7 hadi 14 huo umeshawekea mbolea aina ya NPK. Nashukuru Mungu kwa hilo, wasambazaji wamejitahidi, mbolea hizo za NPK zimepatikana. Lakini ndani ya hizo siku 14 kwenda mpaka siku 21 tayari unatakiwa uwe umeshaweka mbolea ya CAN.
Hata hivyo, wakulima hao wameiomba serikali kuingilia kati suala hilo, wakidai kwamba kumekuwa na sintofahamu kwa kampuni ambayo imepewa dhamana na kusambaza mbolea hiyo ya CAN kwa wakulima wa tumbaku msimu huu wa kilimo. Serikali ya Uholanzi imeahidi kuendelea kuwajengea uwezo vijana wa Afrika wakiwemo wa Kitanzania wa umahiri wa kushiriki kuleta mapinduzi kwenye sekta ya kilimo, hasa cha uzalishaji wa mazao ya mboga mboga, maua na matunda ambayo yameonekana kuwa na fursa kubwa ya masoko katika nchi za Ulaya na Marekani. Ahadi hiyo imetolewa na balozi wa vijana, elimu na kazi kutoka Uholanzi, Julian Middelhoff, mara baada ya kutembelea kituo cha dunia cha mboga mboga World Vegetable Center kilichopo mkoani Arusha na kujionea shughuli mbalimbali za uzalishaji wa mazao ya mboga mboga, mbegu bora pamoja na kilimo cha maua. Amesema ni muhimu juhudi za kuwafundisha vijana kujikita kwenye kilimo hicho zikaongezwa kwa kutumia mbegu bora zilizofanyiwa utafiti wa kina kulingana na jiografia ya bara la Afrika.
Where they store some of the most important seeds for the African continent, to preserve them for future generations, but also to teach young people and future generations about the importance of horticulture.
Aidha, balozi huyo wa vijana, elimu na kazi kutoka Uholanzi pia amesisitiza umuhimu wa vijana kujifunza jinsi ya kutumia na kutengeneza mashine za incubator kama sehemu ya kujitengenezea umahiri kwenye sekta ya kilimo na ufugaji ili kufikia matarajio ya kuwa wakulima waliofanikiwa. Kwa upande wake, balozi wa Uholanzi nchini Web de Boer, ambaye pia ameshiriki ziara hiyo, amewashauri vijana kuangalia fursa katika sekta mbalimbali ikiwemo ya kilimo, huku akiongeza kwamba tayari ubalozi kwa kushirikiana na wataalamu wa makampuni ya mbegu wameweka mazingira wezeshi kwa wakulima wadogo wadogo kupata mbegu bora, maarifa na teknolojia inayohitajika ili kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao ya mboga mboga pamoja na matunda. Kampuni ya mawasiliano ya Yas imekabidhi zawadi kwa mshindi wa shindano la magifti ya kugifti draw ya 7, ambapo washindi 7 wa wiki wamepokea mfano wa hundi ya kiasi cha shilingi milioni 1. Akizungumza jijini Dar es Salaam, meneja wa bidhaa kutoka kampuni ya mtandao wa simu wa Yas, Enginga Mohamed, wakati wa kukabidhi mfano wa hundi kwa mmoja wa washindi, amesema kuwa Yas itahakikisha inawawezesha Watanzania kubadilisha maisha yao kiuchumi kupitia huduma zake za Mixx by Yas. Hii yote ni kuhakikisha maendeleo ya taifa yanafikiwa kwa uharaka.
Kama mnavyojua, Yas tunaendelea na kampeni yetu ya magifti ya kugifti na inazidi kuwa bora zaidi. Leo ni wiki ya 7 ya kukabidhi zawadi kwa washindi wetu waliojishindia zawadi mbalimbali. Kama unavyojua, kila wiki Tunakabidhi zawadi na leo ni wiki ya 7 na bado tuna wiki 6 mbele.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mshindi Chiku Rashidi ameipongeza na kuishukuru Yas kwa kuleta kampuni hiyo, kwani fedha hizo zitakwenda kubadilisha maisha yake kiuchumi na kuwasisitiza Watanzania kuendelea kutumia huduma za Yas ikiwemo kununua vocha, kufanya miamala mbalimbali kupitia Mixx by Yas ili waweze kuibuka washindi.
Ni mshindi wa milioni 1 kwenye kampeni ya magifti ya kugifti kutokea Yas. Na washauri wateja wenzangu wa Yas waendelee kutumia huduma hii. Huduma hii ni nzuri.
Hii ni wiki ya 7 katika wiki ya 12 ambazo Yas kupitia msimu huu wa sikukuu, Yas imepanga kutoa zawadi zaidi kupitia kampeni yao ya magifti ya kugifti kwa mwaka 2024, ambapo mpaka sasa Yas imeshatoa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 35 kwa washindi wa makundi tofauti ikiwemo mawakala na wateja wengine. Asante sana mtazamaji na Kamila Mbwana, hayo ndio yaliyojiri kwenye habari za biashara kwa siku ya leo.
Asante sana Miriam Laponi na habari hizo za biashara. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.